Ilmu nyingi ndani yake, namna ilivyoshughulikiwa na kufanyiwa kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kumetungwa vitabu vya tarajum, wakaelezwa mtu tena in details, amezaliwa lini, wapi, miji gani aliyoizuru, mashehe gani alopokea kwao hadithi, sifa zake na tabia zake, wanafunzi gani walosoma kwake, ni mtu wa kisawasawa, ni thiqa, hadithi yake inachukuliwa, ama ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu. Yote haya yamejadiliwa katika vitabu vya hadithi ambavyo kwamba vinafika mujalladi 10,000. Kazi kubwa imefanywa, mujallad 10,000 kumetungwa katika ilmu kama hii. Kukaja leo kukapatikana vitabu 250 katika ilmu alhadith. Naam, havikutufikia vyote, lakini vimefika takriban 200 ambayo kwamba vingi vimechapishwa katika vitabu kama hivyo. Kazi ambayo kwamba imefanywa kwa muda mwingi, ahadith nyingi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maswahaba 1700 wanapokea ahadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Naam, sio wote mukthirun, sio wote waliopokea nyingi. Wapo ambao kwamba wanajulikana ni mukthirun, wenye kupokea kwa wingi kama Sayyiduna Abu Huraira, Sayyiduna Abdullah ibn Amr, Sayyidatuna Aisha na wengineo. Lakini kuna wale ambao kwamba wamepokea japo hadithi moja. Wapo takriban masahaba 1090. Katika masahaba 1700 wapo masahaba 1090 takriban wamepokea hadithi moja tu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.